Inakupa feedback. Yaani jinsi anavyotumia accelerator inakupa feedback. Kwa hiyo ndio maana unaona hapo ukiangalia kwenye kipeperushi chetu kuna kitu kinaitwa eco driving. Eco driving.
Yeah.
Ehe. Hii eco driving ni kwamba unaweza kumanage dereva akaendesha gari yako katika economy way, yani katika hali ya kubana matumizi.
Yeah.
Yeah.
Oh yeah. Sasa kwa mtu ambaye kama mimi nimeweka what nimehusika na Synergico, si ndio eh? It's all about car tracking, si ndio? Systems there. Ni kitu gani ambacho tunaweza tukakitrack? Ni kitu cha aina gani? It's all about hizi gari, bajaji au ni nini? Kitu cha aina gani ambacho kinaweza kikawa tracked?
Yeah, ni hii teknolojia ya kutrack siku hizi imefika mbali. Una track ukiacha hivyo vyombo vya usafiri vya kawaida, lakini pia vifaa vya kilimo kama tractors, power tiller imefika mbali mpaka unaweza kutrack television ya nyumbani, unaweza kutrack PC. Kwenye simu nadhani hatujafika kwa sasa kwa sababu iko more complicated kwenye simu.
Yeah. Amen.
Yeah.
How tunaweza ni namna gani ambavyo mnafanya kazi na watu kupitia Synergico? Watu mna mahusiano nao yapi? Yaani in case ninachomaanisha ni kwamba mnawafikiaje watu? Watu mnawasiliana nao vipi na wanafahamu vipi kuhusiana na hii Synergico?
Okay, ku Synergico tunapatikana katika mitandao ya kijamii, tunapatikana katika website yetu, lakini pia tuna namba zetu za simu ambapo kwenye mitandao ya kijamii yote Instagram na mitandao mingine tunatumia jina Synarge kwa maana ya SYNARGE. Lakini pia tutapatikana kwa namba ya simu ya 0745 744 744 ama 0735 740 740. Ofisi zetu kwa hapa Dar es Salaam tuko Sinza, mtaa wa Mwarabu Road, karibu na Double View Hotel.
Oh yeah.
Lakini pia tuna operate Mwanza, Arusha, Morogoro, Mbeya na mikoa mingine tuendelea kutanuka.
Amen. Baada ya kuwa nimefanya kwanza turudi nyuma kidogo tufahamu kuhusiana na Synergico. Kinaonekana kabisa kwamba ni kama kakifaa ambacho kinaweza kikafungwa as devices ndio ambayo inaput kama kwa gari yako, halafu then ma installation mengine yanakuwa kwenye smartphone yako, kwenye kompyuta yako, si ndio? Maana labda kuna lazima kuna ma application ambayo utakao unayatumia.
Yeah, lazima udownload application.
Sawa, sasa hiyo so big deal. Hii swali ni hili hapa. Ni baada ya mimi sasa au kufahamu chombo changu hakipo, kitu gani ambacho kinafanyika?
Baada ya kujua kwamba chombo chako kimepata dharura hiyo, aidha ya kuibiwa, ni sana sana kuibiwa, utatupa taarifa. Ukitupa taarifa sisi tuta remote power off, tutazima kile chombo chako kwanza, lakini pia tutakusaidia kuripoti polisi pamoja na kupaka kufikia eneo la tukio. Yaani tutakupa ushirikiano kuanzia chombo kilipo, kukizima, kukifuata, kuripoti polisi na kufanya taratibu nyingine zote za kisheria.
Okay, kwa chombo kinazimwa kipindi mwizi anacho yeye.
Yeah.
Oh yeah.
Ya, na kinazimwa hata kama kinatembea.
Big deal, kitu kizuri sana. It's all about technology. Kitu gani kingine ambacho watufahamu kuhusiana na Synergico?
Vitu ni vingi. GPS kiukweli inakupa vitu vingi sana. Ukiangalia kwenye hii profile yetu nitakuachia hapa, tumekuorodheshea kwamba tumeweka product zetu katika vipengele 6.
Yeah. Ya kwanza?
Tumeweka collateral tracking. Hii collateral tracking inawafaa sana bank and microfinance institutions, ambapo collateral tracking inafungwa kwenye gari ama vyombo vya usafiri ambavyo vimewekwa dhamana kwenye bank and microfinance, ambapo endapo huyu mtu akishindwa kutekeleza mkataba wake na taasisi husika iliyomkopesha, kinawasaidia kupata kirahisi hiki chombo, kukirudisha kwa kukikamata ama kukizima au kwa namna yote ambayo wamekubaliana.
Oh yeah.
Yeah, lakini hapa tuna business tracking, tuna business plus, tuna personal tracking, tuna pet tracking. Imagine pet tracking, unaweza kumtrack mbwa, ng'ombe, paka na mnyama yoyote.
How? Inawezekanaje?
Inawezekana. Ukiangalia kuna picha hapa, huyu mbwa anavishwa shingoni kama kitu kama kidani ambacho ni ki GPS.
Yeah. I mean,
Yeah, kwa hiyo popote anapoenda unamuona.
Lakini pia ukienda kwa upande wa ng'ombe unaweza ukachunga kisasa. Unajua unaweza ukaacha ng'ombe wako kwenye malisho wanakula, una monitor kupitia simu yako kwamba unajua huyu ng'ombe wangu sasa hivi yuko hapa, huyu amevuka hapa.
Simu yako tu, oh yeah.
So kama hutaki aende huko, unakuwa rahisi kwenda kumfuata kumrudisha.
Amen.
Ya, lakini pia unaweza ukatumia kwa watoto wadogo. Siku watoto wanapotea.
Yeah.
Kuna kifaa tunacho ni saa ya mkononi ya mtoto, lakini ile ni GPS inakuwezesha kujua mtoto wako yuko wapi.
Hey.
Yeah.
Hey, hii biashara kubwa sana.
Yeah, lakini pia tuna asset tracking kwa watu wanaosafirisha ma container makubwa kwenda nje ya nchi na sehemu nyinginezo.
Oh yeah. Yeah.
Unaweza ukatrack ile container ambapo likifunguliwa njiani utajua, au likifanya chochote njiani utajua. Ita ku notify kwa message au sometime kwa email. Lakini pia ukiwa online kwenye system yako unaiona container yangu sasa hivi imefika hapa, container yangu sasa hivi inaelekea hivi, temperature iko hivi, uzito uko hivi. Imagine kitu inakuwa paka temperature na uzito wa chombo husika.
Yeah, it's big thing.
Yeah.
Yeah man. Anaitwa Synergico. Tuko nao leo kwenye Kiss Club XFM Radio Sea. Risala kwanza nalichinja rasmi itakam kwa ajili ya risala pili live and direct now katika Ada 8 State SA. Tuko na DJ Aboy on today yo. Kila kitu kiko saved na oh Hans well on camera man I say this is how we do and how we feel now. DJ Aboy anamaliza mchezo kwenye risala kwanza itakam kwa ajili ya risala pili. Good morning.
Kupata kipato kunataka jitihada. Kiss Collabo inakupatia njia. Huu ni mchongo wa siku. Huu ni mchongo wa siku.
Nao ni tena mchango wa siku ya kupitia Kiss Club XFM Radio Turn Up yo, tuko na DJ Aboy on today turn up brother. Unaelewa jamaa, kazi ambayo amemaliza naye leo ni kazi ambayo imetokea taifa fulani hivi la mziki wa Caribbean yo. Hao ni watu kama wakina Daddy Yankee, ni watu kama hao. Ni miongoni mwa watu fulani hivi, mjumuisho wao ni mwingi sana. Na kufahamisha sasa hivi kusana Nesh Mimtech SA, hii ni kampuni ambayo inahusika na masuala yote. Hii kampuni bwana ina baraka nyingi sana. Ya kwanza kabisa, speaking of a man, DJ Aboy anakuambia kwamba hii tracking system ile sasa unaweza kumvalisha hata manzi yako. Unajua Hanswell, don't get it twisted bro. Unamvalisha manzi yako nini, unaelewa kabisa. Sema sasa huwezi kumzima mwanangu eh?
Yeah. Lazima unamwona mwanangu anaingia lojo, tamani umzime.
Huwezi kumzima.
Noma, tufahamu kuhusiana na masuala ya, nimeona kuna kitu hapa imeandikwa shock eh? Hii shock inahusika na kwenye nini? Shock alarm.
Hii shock alarm, unajua hii ni mbadala wa hizi alarm system za gari za kawaida, hizi ambazo mtu akigusa gari yako inapiga kelele.
Yeah.
Sasa wale ndugu zetu wa maji, wale wazee wa maji, unapoingia baa sehemu ina kelele, gari yako hata ikipigwa huko nje, ikipiga alamu huwezi kusikia kuna kelele baa.
Yeah.
Lakini ukiwa na hii shock alarm kwamba gari yako inapoguswa unatumiwa device inakutumia message kwenye simu yako ya mkononi kwamba gari imeguswa.
Oh yeah. Kweli. Kwa sasa hivi yani hii kinyamwezi sana mwanangu Hanswell, unasemaje? Yani huna haja ya kusikia makelele. Kwa zile T T T zile alarm zile zinakuwa za kishamba.
Hazipo. Yeah.
Hii ni ya kijanja zaidi eh. Okay, tunawezaje kutengeneza watu wengine kama Synergico kwa taifa letu la Tanzania? Manake nafasi ni kubwa sana kwa kitu ambacho mmefanya. Kitu gani mlikuwaje, ilikuwaje kwaje mpaka mkafikia hapa na mkawaza haya mpaka mmekaa hivi?
Unajua ukiangalia misemo mingi ya watu waliofanikiwa wanakuambia kwamba ukifanya biashara ya kutatua matatizo ya jamii ni rahisi kufanikiwa.
Oh yeah.
Kwa hiyo tukawaza sana kwamba kuna tatizo hili na hili na hili na hili, tutatatua vipi? Unajua mara ya kwanza tuliangalia sana tatizo la microfinance wanapokopesha magari afu yanapotea. Tukawa tutatatua vipi hili tatizo? Tukaona mbadala ni kuweka GPS tracking. That's why tukaja na hii idea ya GPS tracking system.
Wewe umewahi kukopeshwa kitu afu hujalipa?
Hapana.
Hapana.
Yeah.
Sigia hii sometimes na jamaa wanasemaga charity begin at home. Ulichukua kidogo sehemu na afu hukulipa. Anyway, ni tofauti gani ambao tuko nao Synergico na baadhi ya kampuni ambazo zinafanya tracking?
Tofauti ni kubwa. Tofauti inaanzia kwenye customer care, lakini pia inaanzia kwenye support baada ya kupata tatizo.
na kabla ya kupata tatizo. Yaani kwamba ukiangalia hapa mwanzo hii kitu inaitwa fleet management. Yaani you hire us as your fleet manager. Kwamba tutakuwa tuna daily routine za kuangalia gari yako wewe inafanya route gani. Chombo chako wewe kinaenda wapi, kiko wapi, kiko na hali gani. Chombo chako labda kimeenda offline, tutakupigia simu, bwana naona chombo kiko hivi na hivi, kuna shida yote? No. Bwana, kuna hivi na hivi, kuna shida yote? Ya, tunakuja kurekebisha. Au kama ni mambo ya maelekezo, tunakupa maelekezo unafanya. Lakini pia tunakuwa wepesi sana na mapema sana kutokea baada ya tatizo. Kwamba jamani, chombo changu kimeibiwa. Tunakuwa mapema sana kutokea na kutoa ushirikiano unaotakiwa.
Oh yeah. Mi am sure kuna watu wengine nao pia wanaweza kawa wanafahamu jinsi ya ku deactivate baada ya huu mchongo kuwa activate. Yaani baada ya najua kwamba kunapokuwa kuna utatuzi pia watu wanaweza ka cause problem.
Yeah, ni kweli, kweli kabisa.
How tumejipangaje baada ya kuwa sasa tumetrack kitu, watu wakaje nao ku untrack, ku deactivate ile system?
Okay, unajua hapo kama ulivyoniuliza mara ya kwanza utofauti wa Synarge na kampuni nyingine, tunaongeza tena utofauti mwingine kwa sababu device zetu ni tofauti sana na device za kampuni nyingine. Device za kampuni nyingine ni popular, alafu ni kubwa. Device yetu ni ndogo sana kiasi kwamba naweza nikaiweka kwenye mfuko wako wa suruali hapo na isionekane kwa nje.
Oh yeah.
Yeah, au naweza nikaifix hata kwenye upindo wa mkanda ikakaa.
Wa nguo, ye wa mkanda.
Kwa hiyo kwanza sio popular, alafu ni ndogo sana.
Okay.
Kwa hiyo ni rahisi sana kuificha. Lakini kuna kampuni nyingine na device kubwa kama simu yangu.
Yeah, ndio device hiyo yani.
Hata wewe ukifungua tu unaona.
Jikana kabisa jamaa na bomu pale.
Yeah.
Oh yeah, well. Inaweza kafanya kazi hapa na hapa mpaka wapi?
Inafanya kazi countrywide, lakini pia nje ya nchi inafanya, kwa sababu siku hizi tuna kitu kinaitwa hii roaming, network roaming.
Oh, roaming, yeah.
Yeah. Kwa sababu hii device kumbuka inatumia chip.
Oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo inapotoka nje ya nchi tunakuwa tumekufanyia roaming. Unaendelea kuipata. Tuna wateja wetu wa transit, mabasi makubwa ya kwenda Kongo, ana track hata gari ikiwa Kongo.
Okay. Yeah. Okay.
Anaendelea kuiona ya. Na kufanya kila kitu ambacho GPS inamruhusu kufanya.
Okay. Wonderful. Tumefikia hapa baada ya kuwa tumeanza. Kwanza ilianza muda gani kampuni yetu mpaka sasa hivi?
Synergyco haina muda mrefu sana, lakini tuna takribani kama mwaka mmoja na nusu, ambapo mwanzo tulianza kama Positive Technology.
Oh yeah.
Mwanzo tulikuwa tunajulikana kwa Positive Technology.
Oh yeah.
Yeah. Sasa hivi tunajulikana kwa Synergyco.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Oh, well. Deal. Tuongee kwa niaba ya Watanzania wote, au sio? Tunapatikanaje? Namna gani tunaweza tukawasiliana nao hao na tukaweza wakafahamu chochote kuhusiana na Synergyco? How is Instagram, nini accounts zikoje?
Okay, Instagram account, Facebook pamoja na Twitter tunapatikana kwa jina la Synarge, kwa maana ya SYNARGE, Synarge.
Oh yeah.
Yeah, lakini pia tunapatikana kwa simu za mkononi kwa 0745 744 744 ama 0735 740 740.
Well.
Unaweza kutembelea pia ukurasa wetu wa website wa www.synergy.co.tz. Na kama ni mteja wetu tayari unaweza kutrack device yako kwa kutumia track.synergy.co.tz.
Oh yeah.
Yeah.
Well. Hii hapa ukimpa mtoto mdogo saa kavaa au manzi yako, kuna sehemu mpenzi wako au sio, au mtu wako, kuna alama yote ambayo inaonekana kwamba device iko connected, how it sound inakuwa kama saa tu upande wa pili.
Inakuwa kama saa tu.
Inainuka majira fresh.
Yaani ningekupa ile saa ya GPS, wewe huwezi kujua kama ni GPS.
Yeah.
Ni saa ina function, wala hakuna kitu kwenye ile saa kitakuonyesha kwamba hii ni GPS. Mpaka nikwambie kwamba hii ni GPS na nikakuonyesha fact. Lakini wewe huwezi kujua.
Inawezekana wako watu wengi sana ambao wamevalishwa hizi bila kujua. Oh, tuwekea sana sana gift eh. Alright. One more time tumekaa na ndugu zetu leo kwenye Collab Plus na mchongo wa siku unaitwa Synergyco. Yeah, wanapatikana Instagram, tembelea pale usio semana nao. Naona more things kuhusiana na hawa watu. Support good thing bro, maana It's technology wise sasa hivi imekuwa kubwa sana, au sio?
Yeah.
Kabla mchongo wa siku kuuzima leo, producer Abbas Mkasi is here now and we got some to share.
Oh yeah, nikawa
Baba kaa hata wewe. Oh, hiyo so nini hiyo babu? Inawezekana umetrakiwa eh.
Inawezekana?
Umetrakiwa hii, check hiyo saa hiyo man.
Iko sawa sawa.
Muonyeshe hapo, chifu anajua hii. Hii vipi?
Hii iko sawa hii.
Hii sawa.
Sawa, yani mwenyewe bwana anasema tu iko sawa, haina tatizo lolote.
Amnage za chuma eh?
No, zipo.
Zipo mpaka za chuma?
Eh.
Haina noma. Bwana Mr. Sisi kwenye Kiss Collab huwa tunashare tafiti mbalimbali kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa, na hizi tafiti sisi tumezipa jina naita pasua kichwa.
Ndio. Yeah. Eh.
Hivi tungewapa nyie wataalamu hizo mambo mtupe jina lingine lolote tofauti na utafiti, mngetupa jina gani? Sisi tumeipa pasua kichwa, nyie mngepa jina gani? Tafiti mbalimbali hizi bana, tunataka jina kutoka kwenu nyie bwana.
Ah, nyinyi mmeita pasua kichwa.
Pasua kichwa ya.
Ongezita sinaji labda la wewe.
Sina fact labda.
Sinaji fact.
Ah, sisi tungeita ase
Ngumu kidogo eh?
Sio swala.
ngumu ngumu kwa haraka.
Ngumu kwa haraka au sio?
Oh yeah.
Yeah.
Amen.
Sasa utafiti wa leo bwana, unasema kwamba mapigo yako ya moyo yanaweza kubadilika kutokana na aina ya wimbo unaosikiliza.
Mm. Okay.
Je, unakubali na utafiti huu? Mapigo yako ya moyo inaweza kubadilika kutokana na aina ya wimbo unaosikiliza.
Mm.
Je, unakubali na utafiti huu?
Siwezi kukubali wala siwezi kukataa kwa sababu sija proof.
Uje kukaa sehemu ambako muziki wake ni unakita sana alafu mapigo nayo yakachange. Disco disco hivi, club club, uje kupita dista pale.
Mi najua mapigo ya moyo yanachenji endapo ule mziki ukikushughulisha, yani kwamba ukishughulika na ule mziki ukifanya mwili uwe na motion, mapigo ya moyo yatachenji.
Oh yeah.
Yeah. Lakini kwa umetulia tu hivi sina uhakika.
Ukawa umekaa karibu na speaker hivi. Yaani ndio umekaa kwenye speaker ambayo inatoa muziki.
Kwa sababu ukikaa karibu na speaker yenye mkito mzito utakuwa unaisema inapiga tumboni. Sasa I'm not sure kama ndo moyo au ndo vipi.
Kweli.
Yeah.
Mimi sasa hivi hatushai nao wale.
Hey, let's go, let's go, let's go.
Tushai nao.
Yeah. Hapo hajasikika kabisa. Mic hii hapa Mr.
Hajasikika Mmoja hapo awakilishe.
Tukae kidogo eh.
Awakilishe mmoja hapo.
Kuwa huru tu. Yeah. Tushare kuhusiana na jamaa kitu ambacho ameongea hapo sasa hivi eh.
Ndio.
Aina ya muziki ambao unakuwa unausikiliza, taarifa zinasema kwamba ndivyo mapigo ya moyo yako yatakavyokuwa yanadunda.
Sawa sawa.
Kwa kama unasikiliza labda wimbo kama wa Nandy, utakaa kinandi Nandi, sio babu?
Sawa sawa.
Kifidikiu fidikiu. Tuongee Mr. Tuanze na jina kwanza eh.
Mi naitwa Edgar Mapande.
Oh yeah, Edgar Mapande na unatokea Synergico pia.
Ndio, ndio.
Wewe ni kama nani pale?
Mi ni kama ofisa.
Officer.
Ndio.
Okay, well. Sawa, tukae kwenye hiyo kitu.
Okay, kwa mfano kama anavyoongea kiongozi hapa, yani mapigo ya moyo yakipiga endapo kama unacheza ule mziki na ule mziki ulishakukolea, ndo mapigo ya moyo yanatikisika na ule na mziki wenyewe unavyoenda na wewe.
Yeah. Yanatikisika kulingana na hivyo yani. Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Well. Inakuwaje bro?
Bwana safi kabisa.
Hey, safi, mic hii hapa man. Huyu mtu unaongeaga kwenye microphone tu yeah.
Kwako hii hapa.
Naam.
Mr. nani?
Naitwa Shabani Kotina.
Okay, Kotina. Ni kama nani pale?
Ni kama ofisa pia.
Ofisa pia.
Na
Yeah, sawa, let's work. Tuongee sana hiyo kitu.
sasa kwa kweli sijaifanyia utafiti, lakini sidhani kama mapigo ya moyo yanakuwa yanakwenda kutokana na muziki unaosikiliza.
Yeah. Sawa sawa.
Sidhani.
Basi maana yake ni kwamba watu wengi wangekuwa wamebadilika, mapigo ya moyo yamebadilika.
Sasa ingekuwa mtihani kidogo. Lakini nachoamini mimi mapigo ya moyo yanasimama kama yalivyo.
Yeah. Oh yeah.
Ila tu itakuwa labda yaani mapigo ya moyo yatakuwa vile vile, hata muziki ukiwa high ukiwa slow, mapigo yatakuwa vile vile na.
Ndiyo ndiyo. Sawa sawa. Basi mkasi ikibadilika nabadilika milele au ilikuwa pale tu.
No.
Mzigo ukiisha, mzigo unapotea.
Inaweza kuwa nasikiza kwa mfano najua unafahamu jinsi ambavyo mdundo wa muziki wa taarabu unavyodunda na tofauti na muziki labda wa gospel unavyodunda, kuna hizo tofauti pia.
Yeah. Yeah. Yeah.
So imagine kama ndio upo kwenye sehemu labda kuna tunasema Uswahili nasema rusha roho
Rusharo.
Yeah, rusha roho.
Moment kama hizo.
Sasa ingekuwa ni hivyo, sasa wao wanakaa kwenye vile vigodoro vya singeli. So wangekuwa wanakufa na pressure kila siku.
Yes. Kwa sababu mapigo bana kienda kisingeli singeli, yani kwa haraka haraka tu. Yeah.
Oh yeah. Na idea nzuri sana. So tuandikia kwenye 0783882266.
Oh.
Pasua kichwa anasema kwamba mapigo yako ya moyo yanaweza kubadilika Kutokana na aina ya muziki ama wimbo unaosikiliza.
Oh yeah. Kabla ya kuingia hot kwanza, Mr. chochote cha kuongea kuhusiana na Synergico?
Ni kiukweli na wakaribisha Watanzania wajiunge na hii technology kwa sababu sasa ndugu zetu wa bodaboda na bajaji wanapata matatizo sana.
Yeah.
Wanapigwa sana nondo, wanaibiwa sana zile vifaa vyao. Lakini imagine kifaa chako, pikipiki yako wewe ambayo ina thamani, lakini pamoja na uhai wako uko pale, kwa hiyo inatakiwa utrack.
Ina thamani. Yeah.
Unajua ikishakuwa kwamba hawa bodaboda 80% au 90 waizi, ukishajua bodaboda siku hizi aga wako hivi, hata ule wizi utapungua.
Yeah.
Unajua mtu anajua nikipiga nondo hapa, nikitakiwa nitakamatwa.
Yeah. Au mtu akimsimamisha tu kidogo anataka kumwibia anamwachia kabisa. Wewe chukua tu.
Yeah.
Niko na yeah.
Yaani ndio ukiwa na traki wala usipigane ukaumia. Wewe mwachie tu.
Ma TV yako imeibiwa maskani, ghetto.
TV, mtu kaja kubebea TV nyumbani unaiona.
Nyumbani. Mtu wako katoka na mwali wako sana sana mkononi.
Unaona mfunga pia hiyo? Unaweza kumfunga hata nani binadamu?
Babu hii kila
Hiyo unamtaka.
Yani bibi wangu nini nikiondoka simuamini amini naweza kumfunga kwenye hata mguu nini.
Unajua hiyo mambo ya kufunga bibi wako si mkeo, sikushauri.
Sema sasa mwezi mzima.
Kwa sababu utakuwa tu una track unaona haya anaingia hapo, huna cha kufanya sasa, huwezi kumzima, huwezi kufanya nini kama alivyosema mkuu hapo.
Lakini inafanya kazi. Abasi, how does it sound? Ina sound poa eh?
Sasa unakuwa na hiyo awareness kwamba nafahamu kwamba saizi kaingia gesti fulani, saizi kaingia chaka fulani, kwa
Ya kwamba okay.
Ile itakuumiza tu.
unakuwa unafahamu. No, ndio vizuri. Acha kazi namfuata.
Nikwambie kitu kimoja.
Kama brother atangaza atoka hapa namfuata faster.
Wanakusimamia.
Well, all in all out I say Synergico anapatikana on Instagram, I say ni Synergico. For today we done. Mr. Kila la heri wazee. Tunawatakia mafanikio mema.
Asante sana. Tunashukuru sana.